Na kabla sijaanza mada, naanza na kumshukuru Mungu kwa nafasi hii na kwa uhai aliyotukirimia. Baada ya hiyo, nitatoa salamu zangu za dhati kwa ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wa Kristo, amani na rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu ziweze kuwa pamoja nanyi.
Na kwako pia.
Na Waislamu nanyi hamjambo, maana mnatakaga tu salamu ya salamu alaikum. Kuna ingine inaitagwa hamjambo, sio hiyo peke yake. Leo ninaomba mada hii, walimu wa Kiislamu, naomba mniachie Mazinge leo, tupike na yeye fainali kwenye mada ya leo, msiingilie na msimsaidie. Mnaona eh? Mumwachie yeye peke yake, maana anaitwa profesa. Tena amesema hii mada ndiye amesomea. Sasa leo nataka tufike na yeye fainali. Haya, mada ya leo iko na anwani uungu wa Bwana Yesu, uungu wa Yesu. Kwa hivyo leo ninatoa ushahidi ya kwamba Yesu ana uungu, ama Yesu kuitwa Mungu ni halali. Sasa kwanza, kwa Waislamu kujua uungu wa Yesu ni matatizo. Kwa nini? Waislamu wanajua Yesu ni mtoto wa Mariam, yaani alipozaliwa na Mariamu, hapo ndio Yesu, ndio Waislamu wanajua Yesu. Kwa hivyo leo nawahakikishia Waislamu, mnamjua Yesu kipengele, lakini kipengele hamjui Yesu. Kwa mfano, nisaidie Mathayo, ninaanza, sikiliza vile nitakavyoenda, na kama Mazinge ni kidume apite kwa hoja zangu. Sikiza, alilala, alichoka. Hizo ndio hoja zimepitwa na wakati, kuja uzilete ukule nyundo hujawahi sikia. Tunaanza, naomba unisaidie 22:41 Mathayo.
22:41, Kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo. Ehe.
Inasema hivi katika 22:41, kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje?
Na Mafarisayo
Hapa kuna Mafarisayo walipokusanyika,
walipokusanyika, Yesu aliwauliza akasema,
Yesu aliwauliza akasemaje?
mwaonaje katika habari za Kristo?
Mnaonaje katika habari za Kristo?
Ni mwana wa nani?
Hiyo ni swali Yesu aliuliza Mafarisayo. Ninyi Mafarisayo mnasemaje kuhusu habari za Yesu? Habari za Kristo, ni mwana wa nani?
Wakamwambia, ni mwana wa Daudi.
Wakamwambiaje? Hawa Mafarisayo wakasema, wewe ni mwana wa Daudi.
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho
Yesu akawauliza, sikiliza, Yesu anawaambia inakuwaje Daudi katika roho?
kumuita Bwana?
Hebu sikiliza vizuri. Yesu katika roho, Daudi anamuita Bwana. Yesu katika mwili anaitwa mwana wa Daudi. Sikia hiyo. Kwa hivyo Waislamu mnaweza kuwa mnazungumzia Yesu katika mwili, mwana wa Adamu, nabii. Hiyo sikatai. Mimi nazungumzia Yesu katika roho. Yesu katika roho, Daudi anamuita Bwana. Yesu katika roho, Daudi anamuita Bwana. Sasa hii Yesu katika roho alikuwa mwanzo wake ni upi? Mwalimu,
Niko
nipe Yohana 17 mstari wa 5.
inasema, na sasa Baba,
Inasemaje? Sikiliza, Yesu anasema, na sasa Baba,
unitukuze mimi pamoja nawe
unitukuze mimi pamoja nawe.
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Kumbe Yesu katika roho alikuwa na Baba, alikuwa na Baba kabla ya dunia kuweko. Kwa hivyo hii dunia na Yesu, Yesu ni mzee kuliko dunia. Lakini Waislamu ukiwauliza watakwambia Yesu ana miaka 33.
Lakini ukiuliza Yesu anakuambia kabla ya dunia kuumbwa alikuwa pamoja na Baba. Swali katika hoja, swali katika hoja, wakati Yesu alipokuwa na baba yake kabla ya ulimwengu kuwako, alikuwa nabii ama alikuwa mwana wa Mariamu ama alikuwa nani? Hiyo ninaiacha hapo hapo. Kama mwalimu wenu wanapita kwa hoja, atakuja atupitie hapo tusikie alikuwa nani, kama alikuwa nabii. Tunakuja tunauliza, kuna watu wengine ambao wanafanana na Waislamu wanaitwa Wayahudi. Nilionasema Waislamu ni Wayahudi wa leo. Waislamu ni Wayahudi wa leo. Kwa nini? Nisaidie Yohana 8 uone kile ambacho Wayahudi walikuwa hawajui kwa Yesu, ndio kile ambayo Waislamu hawajui kwa Yesu leo. Kwa hivyo Wayahudi na Waislamu na kitu moja. Yohana 8 anzia 56.
Inasema Ibrahimu baba yenu
Hey, Yesu anawaambia Wayahudi, Ibrahimu baba yenu
alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu,
alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu.
naye akaiona
Yesu anawaambia Wayahudi, Ibrahimu akaiona siku ya Yesu akafurahi.
akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia,
Wayahudi wakamwambia,
wewe hujapata bado miaka 50,
unaona hiyo hiyo shida iko kwa Waislamu. Unaona wameanza kusaidiana, andiko fulani iko hapo. Wewe nimekwambia usisaidie huyu mzee na wewe unakaa hapo. Simuache hivyo akiwa peke yake. Mimi najua akiwa peke yake hataweza, maandiko ashasahau. Mwenye ako na miaka 60 atakumbuka maandiko hapo. Sasa sikia. Anasema hivi, ninataka mumuache peke yake, sikumuogopa, muacheni peke yake, tupambane na yeye peke yake, msimsaidie. Hata mimi sitaki kusaidiwa na mtu, nikikaa pale nisisaidiwe na mtu. Sikiliza, Wayahudi wanasema wewe Yesu haujafikisha miaka 30, miaka 50.
na umemwona Ibrahim?
Hata Wayahudi, hata Waislamu ukiwauliza, hawa Waislamu ukiwauliza Yesu ana miaka ngapi, watakwambia miaka 33. Hawa watasema Yesu hajafikisha miaka 50. Na kama ni kweli, Mazinge uje useme kama si hivyo. Haya, twende chini sasa.
Yesu akawaambia,
Sasa hii ambayo Waislamu hawajui na Wayahudi hawajui, Yesu akawaambiaje?
amini amini nawaambia,
Amini amini nawaambia,
yeye Ibrahimu asija kuwako,
kabla Ibrahimu hajakuwa duniani mimi niko.
mimi niko.
Kumbe Yesu na Ibrahimu nani mzee?
Yesu
Lakini Waislamu ukiwauliza pia, Waislamu ukiwauliza atakwambia Ibrahimu. Lakini Yesu anasema mimi ni mzee kuliko Ibrahimu. Kwa hivyo Yesu katika roho ni mzee kuliko Ibrahimu. Yesu katika mwili anaitwa mwana wa Mariam, mwana wa Daudi, na hicho ndicho Waislamu hawajui. Kwa nini? 17:85 Quran. Hiyo ndio matatizo.
17:85.
Waislamu nawahakikishia 100% nyinyi hamjui Yesu.
En todo diseño hemos desarrollado un proceso creativo.
Mtuachie Yesu tuwafundishe Yesu ni nani. Soma hiyo.
Ina wala kuuliza habari ya roho,
Na naona mwalimu wenu hawezi acha, hawezi kuanza mada na mada ni yake. Kwani hizo mada zote mlikuwa mnaanza nilikuwa nachagua mimi? Si mlichagua nyinyi? Hii ya leo yenye mmechagua nimesema anza. Mimi sina hawezi kosa. Nianze nikose kuanza, mada ni ile ile, igeuki. Soma andiko.
na wala kuuliza habari ya roho.
Wanakuuliza habari ya roho.
Sema, roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamukupewa katika ilmu ujuzi ila kidogo kabisa.
Ehe. Maliza. Ndio. Ehe. 1 2. Nayo.
Nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho,
Kumbe Waislamu wana elimu kidogo, na hiyo kidogo haihusikani na Yesu katika roho ni mkuu kuliko nani?
na roho kuliko Ibrahimu
Na Yesu katika roho alikuwa na baba kabla dunia kufanyaje?
kuumbwa.
Unaona eh? Sasa wakati alipokuwa hivyo Yesu katika roho, tunauliza sasa alikuwa na nini? Nisaidie Petero wa pili 1:3 na 4.
Azama 1, 2 na 3. Sasa hapo ndipo uungu wa Yesu huko. Hapo ndipo uungu wa Yesu huko. Waislamu wakijua hiyo, wanaanza kumwabudu Yesu kuanzia leo. Wacha ile unasema. Aha, soma andiko.
Inasema neema na iwe kwenu
Ndio. Neema na iwe kwenu na amani
na amani iongezwe katika kumjua Mungu
iongozwe kwa kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu.
na Yesu Bwana wetu, kwa kuwa uweza wake wa uungu.
1 2 1 2. Aha, kwa kuwa
Inasema kwa kuwa uweza wake wa uungu, uweza wake wa uungu.
ata nini? 1 2 1 2. Majini ishindwe. Unajua hapa tuko katikati ya misikiti na majini walisilimu. Unacheza wewe. Majini ya silimu tena huko katikati ya msikiti. Unafikiri kuna amani hapo? 1 2. Wacha tuendelee. Haya, finya. Ehe, soma hiyo.
Inasema
Uweza wake wa uungu. Kwa hivyo Yesu ana uungu. Yesu ana uungu. Lakini sikiliza, usije ukasema Yesu ndiye baba yake. Ukisema hivyo umekosea. Yesu ni mwana wa Mungu aliye na uungu. Kwa mujibu wa andiko hiyo, Yesu ni mwana wa Mungu aliye na uungu. Tuulize Mtume Muhammadi. Mtume Muhammadi mwana wa Mungu ni Mungu, anafaa kuabudiwa. 43:81 Qur'ani.
43:81, kitabu ni cha Qur'ani.
Na hii ndio shida hii, Waislamu wakijua hii misikiti yote wanaanza kumwabudu Yesu. Mkijua hii ndio hamjui. Mkijua tu hii mnasema Allahu Akbar na mnaabudu Yesu. Soma andiko.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Ehe,
Bismillahir rahmanir rahim.
safi.
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
angelikuwa na mtoto,
Kwanza anakataa hana, lakini anasema angekuwa naye
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu,
atangekuwa wa kwanza kufanyaje?
wa kumwabudu.
Kumbe mwana wa Mungu anafanyaje?
Anaabudiwa,
Mwana wa Mungu anafanyaje?
anaabudiwa.
Swali, anaabudiwa akiwa nani? Akiwa kuku? Angekuwa, mimi sikatai, kwa mujibu wa mtume hana, kwa mujibu wa Qur'ani hana, lakini angekuwa naye. Sikilizeni pointi yangu. Kwa mujibu wa Mtume Muhammadi, ala hana mwana, hiyo nakubali. Na kwa mujibu wa Waislamu ala hana mwana, lakini angekuwa naye, angekuwa naye angeabudiwa. Sasa kwetu sisi wa Kristo anaye, na kwa sababu anaye, kwetu sisi anafaa kuabudiwa, lakini kwenyu hamujui ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo mkijua leo mtamwabudu. Hiyo ndio kesi, hiyo ndio kesi. Sasa ninauliza sasa, wewe Mungu, wewe Baba wa mbinguni, Mungu wa kweli, unasemaje kuhusu habari za Yesu? Mwalimu wangu, naomba unipe Waibrania 1 mstari wa 3 na 4.
Niko 1:3-4, kitabu ni cha Waebrania.
Safi.
Inasema
Inasemaje?
inasema hivi, yeye,
Inasemaje? Waibrania 1:3 na 4.
inasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu.
na chapa ya nafsi yake,
Tena Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu.
akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake,
Yesu alichukua yote kwa amri ya uweza wake.
akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu, Amefanyika bora
Twende. Aha. Maliza. Yesu amefanyika mbora kwa nini?
kupita malaika kwa kadiri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Hey, hey. Kumbe Yesu ana jina alilofanyaje?
Alilorithi
Na ni tukufu kuliko la nani?
La malaika.
Mwalimu atakaye kuja hapa aje aniambie leo hili jina Yesu alirithi ambaye ni tukufu kuliko la malaika ni boga ama ni maembe? Hilo jina mimi nalitoa, hilo jina ambaye Yesu anatumia na amerithi ni jina gani? Waibrania 1:8.
Inasema,
Kama hautakubali ni hilo, uje utoe jina lingine kama sio hilo. Soma hiyo.
lakini kwa habari za mwana asema,
Mungu anasema habari za mwanawe Yesu. Ehe.
kiti chako cha enzi Mungu,
Kiti chako cha enzi nani?
Mungu,
Kumbe mwana wa Mungu anaitwaje?
Mungu,
Mwana wa Mungu ameitwaje?
Mungu.
Sasa kujeni mseme Yesu si Mungu wakati ameitwa jina Mungu na amerithi hilo jina ni la kwake. Tunauliza Yesu, wewe Yesu, hilo jina Mungu unaloitwa ni la nani? Naomba unisaidie Yohana 5:43.
5:43.
Safi.
Kitabu ni cha Yohana Injili.
Hey, Yesu katika roho, Yesu katika mwili, Yesu katika mwili kalala, Yesu katika mwili kafanya vitu fulani. Hizo ndio nangoja sasa ni dili na hizo za kimwili, alafu nikabiliane na za kiroho. Twende.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Kumbe Yesu alikuja na jina la nani?
La Baba yake,
Kumbe jina Mungu ni jina la nani?
La Baba yake, La Baba yake, Allah, Allah, Ibnullah,
Na Yesu anatumia jina gani? Ambao anaitwaje? Anaitwaje? Kumbe Yesu anaitwa Allah na anatumia jina la nani?
La Baba yake.
Kama vile mimi naitwa Dasha, baba yangu anaitwa Gatiba, na mimi nikiitwa Gatiba, enda unipeleke polisi tuone. Wewe thubutu kutumia hilo jina tukufunge. Sasa shida yenu ni kwamba hamujui Yesu ni mwana wa Mungu. Mkijua uungu wake hautakuwa na shida. Wayahudi walikuwa na shida kwa nini? 10:30 Yohana.
10:30
Wayahudi walikuwa na shida. 10:30 Yohana.
inasema hivi, Je, mimi na Baba tu umoja.
Inasemaje? Yesu aliwaambia Wayahudi, mimi na Baba yangu tu umoja.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Hey, ili kwa nini?
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
Hey, hey, maliza.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Hey, hey,
Wayahudi wakajibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kuwa kufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
maliza. Hey, ndio. Hey, hey. Kumbe Yesu aliposema yeye na Baba yake ni umoja, Wayahudi walitaka kufanyaje?
Kumpiga kwa mawe.
Hata Yesu akija leo, Waislamu watampiga mawe hawa, si wengine. Nyinyi mnaoliangalia mtampiga Yesu kwa mawe kwa kusema yeye na Baba ni umoja. Maana yake, soma 36 hapo hapo.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Hey! Yesu akawaambia yeye Baba aliyemtakasa.
akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru.
Maliza. Kwa nini?
Kwa sababu na alisema mimi ni mwana wa Mungu.
Hey! Hey! Yesu, Yesu. Kumbe Yesu akisema mimi na Baba tu umoja, maana yake ni nani?
Mwana wa Mungu, Mungu.
Na mwana wa Mungu ni Yesu anatumia jina la baba yake, anaitwaje?
Allah Jalla fi'ulahu.
Subhana wa Taala. Yaani ile mapambano itakuwa hapa. Unajua huyu mzee anafikiri ni ile ya Tanzania. Ope. Ngoja. Sasa tushapata ya kwamba kwenye Biblia hatuna mjadala. Biblia ishaweka wazi Yesu anaitwa jina Mungu. Hilo halina shida. Tunaingia kwenye Qur'ani. Qur'ani tuambie huyu Yesu tena leo naomba unichukulie Qur'ani tafsiri ya Ibn Kathiri. Unajua mimi najua hata Mazinge hajui Kiarabu. Hajui huyu. Na kama anajua ile andiko nitasoma aje asome kwa Kiarabu. Uone ataenda kwa Kiswahili imsaidie. Qur'ani iliteremka kwa Kiarabu. Kama wewe kidume Mazinge, njoo usome hilo andiko kwa Kiarabu. Qur'ani 4:171.
Inasema
Kuja upite kwa hoja kwa Kiarabu, usitupite hoja kwa Kiswahili. Kiswahili wameharibu tafsiri.
Katika tafsiri ya Farsi, lakini ya Baruani iko sawa, yule hajaharibu. Soma hiyo.
Mwalimu, acha tusome hii ya Farsi kisha tuache yeye akuja asome kwa Kiarabu.
Hey. Hey. Aha.
Inasema
Mimi nataka nisomee kwa Kiarabu.
kwa Kiarabu 471.
Hey.
Inasema hivi, inasema ya ahlul kitab la taghullu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah
Ndio. Ndio. Aha. Safi. Ndio. Kwanza anaitwa Rasulullah.
wa kalimatuhu,
Twende pole pole Paulo. Rasulullah katika mwili.
wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu.
Aha. Ndio. Kumbe Yesu kwanza anaitwa nabii, alafu anaitwa neno la nani?
La Allah,
Alafu anaitwa roho wa nani?
wa Allah,
Kumbe Yesu anaitwa nabii, neno la Allah na roho wa nani?
wa Allah.
Sasa tunaingia kwenye Biblia sasa. Yesu anaitwa neno. Nisaidie Mwanzo 1:1 Kiswahili, alafu nisomee Mwanzo 1 kwa Kiarabu. Niko na Biblia Kiarabu hapo.
Oh, Mwanzo 1:1.
Si uko hapo? Yohana 1:1.
Oh, moja hiyo inasema hivi,
Yohana 1:1. Na kama tena kama Mazinge tena najua Kiarabu, aje asome hiyo Biblia Kiarabu, hiyo aya nimesoma. Sio kuja kuanza oh, hiyo inatosha. Sio leo oh, ngoja. Yaani leo naenda na wewe point by point. Ukiingia kwa shimo na kufuata hata la burukenge.
inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Twende. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno.
neno alikuwa Mungu.
Umefika kusoma?
Ndiyo, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu,
Ehe. Maliza. Naye neno alikuwa kwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Swali kwa hoja. Huyu neno aliyekuwa anaitwa Mungu ni nani? Kwenye Qur'ani ni Yesu, kwenye Biblia ni Yesu. Muje mseme sio Yesu. Soma kwa Kiarabu.
Inasema
Na hapo ndio namalizia. Ehe.
fil bad'i kana alkalimatu, hapo mwanzo kulikuwako neno, walkalimatu kana inda Allah, na neno alikuwa kwa Mungu, wa kana alkalimatu Allah, naye neno alikuwa Allah.
Ndio. Ehe. Safi. Ehe. Ehe. Ati. Kumbe neno alikuwa nani?
Allah.
Swali katika hoja. Huyu neno ambaye ni Allah, muje mtuambie ni nani? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mapambano leo.
Asante sana Mwalimu Ndacha. Ndio mimi huwa ukisimama hapa anateka masikio sana, licha ya kuwa Waislamu wengi hapa nyuma wanapiga kelele hawasikii, lakini wangekuwa wakusikia sidhani kama hata mwalimu angesimama pale, lakini kwa sababu wana fursa pia na wao kujitetea, hatuna budi ila kuwapa ile nafasi yao. Kwa hivyo Wakristo mahali popote tulipo, tunyosheane mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe unafika ama haufiki? Unafika. Sasa napeana kipaza sauti kwa mwenyekiti mwenza ili naye aweze kumsimamisha mwalimu wake.
Wewe tutakufukuza wewe.
Haya, nafikiri upande wa Kikristo tumemsikiza mwalimu kimakini wa Kikristo, na nashukuru muda wake ameutumia vizuri. Naona Sheikh Muridhi amekuja amevaa kofia, anakaa Bilal. Kwa hivyo nafasi hii nampatia Sheikh wetu, mwalimu wetu Mazinge, amwekeke sawa Mwalimu Ndacha sehemu ambaye ameenda kombo. Kwa hivyo karibu sana, nafasi ni ya kwako, tambaa kwenye uwanja, dakika ni 20. Shukran.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya, mimi nakuulizeni nyinyi watu wa Kenya, watu wa Mombasa, mnaijua Kiswahili vizuri. Ndacha ametumia Qur'ani kutangaza uungu wa Yesu. Yaani ameona Biblia itoshi, akaona atumie Qur'ani. Si mtihani huu? Yaani kaona achukue lift, yani achukue spare tractor afunge kwenye Volkswagen. Ameisha huyo. Hapa hatuji kuunganisha maneno.
7:21 Mathayo. Naanza bismillah.
7:25 Mathayo.
21
7:21 Mathayo, katika kitabu kisichokuwa na bismillah ndani yake nasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu.
inasemaje? 7:21 Mathayo.
Oh, samahani, hapo niko kwa Marko.
Wapo ulikuwa Marko 21, 7:21.
7:21 Mathayo
Hebu sikilizeni mwalimu aliyopita na mimi. Pimeni hapa, wote mna akili nyinyi. Soma hiyo aya.
inasema, si kila mtu aniambiaye.
Wewe 7:21.
7:21 Mathayo. Ndio hiyo.
Ni hiyo hiyo. Soma hiyo.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Safi. Bas, Yesu yuko duniani anasema sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana, ila yule anayefanya mapenzi ya baba yake. Yesu yuko duniani ana baba yake aliye mbinguni. Hajatuambia huyu baba yake aliye mbinguni nani. Ungetuambia huyu baba yake aliye mbinguni Yesu nani? Yesu si Mungu? Si unatangaza sasa ana baba yake mbinguni nani? Haki ya Mungu. Jamani, yaani huyu kijana namsikitikia huyu. 7:21 Luka.
7:21 Luka inasema,
2:21 Luka.
2:21 Luka. Naam.
Unakuja kufanya mazoezi hapa.
2:21 Luka.
Inasemaje?
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Za kufanyeje? Hatuwezi kuwa na Mungu aliyotahiriwa. Sisi hatuwezi kumwabudu Mungu aliyotahiriwa govi. Huyu Mungu mtamwabudu nyinyi, sio sisi. Waislamu wote hawa wametahiriwa. Wamemwangalia na Yesu katahiriwa. Jamani, aliyotahiriwa anaweza kuwa Mungu? Wewe unakuja kutuambia nini hapa wewe? Huyu jamaa vipi huyu? Huyu jamaa vipi huyu? Hebu soma Yohana. Aya zake napitia aya zake. Yohana 17:5.
Yohana 17:5 inasema,
Sikilizeni, mimi napita aya zake, anasema huyu anasaidiwa, mimi sisaidiwi. Ya 7:17:5. Soma hiyo 17:5.
na sasa
Na nyinyi wa Sabato sikilizeni.
Baba unitukuze mimi pamoja nawe.
Subiri. Yesu anasema na sasa Baba unitukuze. Yaani anaomba msaada. Jamani, Mungu anaweza kuomba msaada? Mungu hawezi kuomba msaada. Na sasa Baba unitukuze. Kama we Mungu si ujitukuze mwenyewe. Endelea.
Sasa Baba unitukuze kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kuweko.
Naam. But akasema, akatoa aya kwamba Yesu yupo kabla ya Ibrahimu. Jamani, nataka nikuulizeni, mtu wa kwanza ni Ibrahimu au ni Adamu? Kwa nini hakusema kabla ya Adamu mimi nipo? Kwa nini? Tunakuuliza Yesu, kwa nini ukusema hivyo Yesu? 1:1 Mathayo
1:1 Mathayo, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
inasemaje? Kwa nini? Halafu nakuulizeni nyinyi Waislamu na Wakristo, Mungu ana ukoo? Nyinyi wa Sabato, nyinyi muogopeni Mungu nyinyi. Mungu anaweza kuwa na generation? Yaani Mungu awe na ukoo? Inna lillahi.
Aina ilayhi rajiun.
Jamani, hivi ukoo kwa Kiingereza unaitwaje?
Clan. Clan.
Nini?
Clan.
Naam.
Au genealogy.
Genealogy.
Yeah.
The genealogy of Jesus Christ. Mungu, sisi hatuwezi kuabudu Mungu mwenye ukoo. Mkiabudu Mungu mwenye ukoo hampati riziki, atawapa wajomba zake. Tuana Mungu mwenye ukoo, sisi tutapata riziki? Eti nyinyi Waislamu tutapata riziki? Tunapata wapi? Ngoja tumuulize Allah. Allah, 575 Qur'ani.
575 Qur'an.
575 Qur'ani. Mimi napitia aya zake, napitia zake. 575 Qur'ani.
575 Qur'ani katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Inasema Masihi bin Maryam si chochote ila ni mtume tu, na bila shaka wengi wamepita kabla yake, hawajaona.
Naam, safi. Safi. Hivi nyinyi hamjaona?
Na mamake ni mwanamke mkweli, na wote wawili walikuwa kila chakula na wakaenda choo.
Na mama yake. Safi. Walikuwa wanafanyaje? Halafu
Basi waungu gani wanaokula na kwenda choo?
sasa tuulize, Yesu kala hakula? Kama Yesu hakula atakuwa ni Mungu. Kama kala, Mungu anauliza ni Mungu gani anayekula akaenda choo? Yesu aliwakuta wanafunzi wake akawaambia, mna kitu gani hapa? Wakasema tuna samaki. Wakampa kipande cha kuokwa akala. Luka 24:15.
Luka
15 anzia hiyo.
24:15 inasema, ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao, macho yao yakafumbwa asimtambue.
Safi. Safi.
Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea?
Anasema nyinyi mnasemezana maneno gani hapa nyinyi? Endelea.
Inasema hivi mnapotembea, wakasimama wamekunja nyuso zao.
Safi.
Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu, hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi?
Safi. Sawa. Sawa.
Akawauliza, mambo gani?
Yesu anawauliza, kwani ni mambo gani yaliyotokea hapa Yerusalemu? Yaani Yesu anawauliza, Mungu anawauliza binadamu wako nao pamoja, ni kitu gani kimetokea hapa Yerusalemu?
Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti.
Subiri, mambo ya Yesu wa Nazareti. Jamani, Mungu anaishi Nazareti? Na kuulizeni nyinyi Waislamu, kina mama, mnaweza kuwa na Mungu anaishi Nazareti? Mungu anaishi Nazareti? Hajasema Mungu wa mbinguni, Mungu wa Nazareti.
Yesu wa Nazareti aliyekuwa mtu nabii.
Tulia. Aliyekuwa mtu tena nabii. Hivi nyi wa Sabato, hivi nyinyi mnachanganyikiwa wapi kwanza? Jamani, hebu Wasabato wote wanajua ukisoma 20:15 Mungu anasema mheshimu baba yako na mama yako upate umri. Jamani, hivi kati ya Mariamu na Yesu aliyotakiwa mheshimu mwenzie nani? Yesu alitakiwa mheshimu mama yake. Huwezi kutuambia hapa kwa wataalamu waliosoma Qur'ani kwamba Yesu ni Mungu wakati binadamu wote wanajua Yesu alikaa tumboni kwa mama yake. Swali, wakati Mungu yuko tumboni kwa Mariamu, Yesu hajazaliwa, Mungu aliyemuumba mama yake Yesu ni nani? Mariamu hajamzaa Mungu, yuko duniani. Na Wakristo wote tarehe 25 Disemba wanasema Yesu amezaliwa tarehe 25 Disemba. Swali, kama Mungu amezaliwa tarehe 25 Disemba, waliompokea tarehe 24 waliumbwa na nani wakati Mungu hajazaliwa?
Mungu ako na birthday.
Nyewe wa Sabato, mimi ndio mwalimu wenu, is a teacher. Kumbukumbu 32:39.
Kumbukumbu la Torati
32:39.
32:39 inasema
Ikifika dakika 5 niambie.
32:30 inasema, fahamu sasa, fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
39 nini? Rudia tena. Nini? Ndiye. Naam. Ila mimi. Endelea.
Naua mimi.
Subiri. Mungu anasema naua mimi. Swali, wakati Yesu kafa msalabani, yeye Mungu aliuawa na nani? Wakati Mungu ndo anayeua. Mungu anatangulia kufa? Mungu anatangulia kufa?
Huyu jamaa yuko wapi? Huyu jamaa vipi huyu? Tukiwa na Mungu aliyotahiriwa ni mtihani. Yaani unaabudu Mungu katahiriwa. Mungu wetu uliotahiriwa, sisi tuko pamoja nawe. Mpango gani huu? Yohana 2:1-4.
Yohana 2.
Na nyinyi waadhiri wa Kiislamu tulieni. Kasema mimi simwezi 20 huyu, tulieni. Leo ndio nitakuonyesha leo. Yaani mimi ni mbaya sana kumshirikisha Mungu. Soma hiyo.
Yohana 2:1-4. Na siku ya tatu, palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo.
Na siku ya tatu safi. Safi.
Yesu naye Alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
alifanyeje? Si mtihani huu. Mungu anaenda harusini. Anaenda kula ubwabwa. Mungu anaenda kula pilau. Haki ya Mungu. Yaani Mungu anakula hii, Mungu anapiga biriani na mama yake Kana. Wasabato wanacheka, yaani wanafurahi. Hizi haya nyinyi hamna. Unafanya mchezo, Mungu amealikwa harusini. Tena andiko linasema na mama yake. Allah anasema wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha. Luka 2:21 ishasoma. Sasa tunataka tufanye conclude. Tunataka conclude. Mimi simalizi mada kwa sababu aya zake zote nishapitia. We mtoto, Mathayo 27:45.
Mathayo 27:45 inasema,
27:45. Hebu kaeni makini wa Sabato na Waislamu. Sikilizeni hiyo aya.
Mathayo 27:45 inasema,
Hebu sikilizeni Mathayo 27:45.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Basi Safi.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, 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 lama sabaktani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Maana yake Aya. Jamani, hivi ili andiko lina haja ya kwenda shule? Yesu anamlilia Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Angekuwa Mungu huyo asingelia hivyo. Angesema Mungu mwenzangu, Mungu mwenzangu, mbona tunaachana? Anaomba msaada. Mungu anaomba msaada. Mungu anaomba msaada. Njia aliyotokea Yesu kwa mama yake ndio njia tulizotokea sisi wanadamu wote. Mungu hawezi kupita kwenye njia hiyo. Mungu hawezi kupita hapo hata siku moja. Naita masiala, ukinunuliwa kigari basi wewe unakufuru tu. Hili andiko wa Sabato wote haki ya Mungu Jumapili wanalisoma. Hili andiko lilolitoa wa Sabato na leo wamelisoma 3:16 Yohana.
3:16 Yohana Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee awe na uzima wa milele.
inasemaje? bali Si andiko hilo hapo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Kwa hiyo kuna Mungu akamtoa mwanae Yesu. Eti leo huyo aliyetolewa na Mungu na yeye anakuwa Mungu. Inna lillahi. We kufuru peleka kule kanisani kwao, na wale wadanganye hawa hapa mapasta hawa hawa, hamna pasta hata mmoja hawa. Wallahi nakwambia wewe.
Naam.
112:1-3.
112 Qur'ani inasema, Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje? Naam.
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Safi.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Safi. Ndio.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Tulia. Allah hafanani na mtu mmoja. Jamani, nakuulizeni, nawauliza Wasabato nyinyi, Yesu ni mwanaume au sio mwanaume? Mwenyekiti Kajema ni mwanaume. Mwanaume anaweza kuwa Mungu? Mwanaume anaweza kuwa Mungu? Anajibu tena, kajibu mwenyekiti ni mwanamume. Kumbe wewe unajua Yesu mwanaume, afu kutuambia Mungu ndio umepata wapi sasa? Yaani mwanaume mwenzio unataka umwabudu. Inna lillahi. Waislamu, mimi sina haja, nimebakiza dakika 5, lakini sitaki nizimalize. Lakini kuna aya yake moja katoa. Huyu hapa. Qur'ani 4:171. Hii sikuachi.
Qur'ani 4:171
170. Hii lazima niifanyie operation.
inasema, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo ya kweli.
Enyi watu wa kitabu. Safi. Safi.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Bas. Allah kamaliza. Kwani huyu Masihi ni nani? 4:25 Yohana.
Ile 25 Yohana
Masihi ni nani?
inasema, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Inasema ni nani huyo Masihi? Nini?
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe.
Ndiye. Sasa tunafanya jambo la ajabu sana. 9:17 Yohana.
9:17 Yohana inasema basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili,
Subiri, Yesu amepelekwa, alichukuliwa kipofu akapelekwa kwa Yesu. Yesu akafanya vitu vyake, Yesu kipofu akapona. Wakamchukua yule kipofu mara ya pili wakampeleka kwa Yesu. Story inasemaje?
wakamchukua mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake?
Wewe unasemaje kuhusu ile habari ya Yesu?
Kwa vile alivyofumbua macho.
Kwa vile alivyokuponesha macho.
Akasema ni nabii.
Ni nani? Hivi hawa vipofu? Na kuulizeni nyinyi Waislamu, kuna kipofu hapa? Kipofu anasema Yesu ni nabii. Huyu Ndacha ana macho anasema ni Mungu. Inna lillahi. Kipofu anasema ni nabii. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulillahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat wa mubashira bi rasuli ya'ti min ba'di ismu Ahmad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndacha anasema hujui Kiarabu. Umesikia hiyo?